Iko kwa engine, side ya engine.
Okay.
So maybe kuna ka defect ndani ya gear, kwa gearbox kwenye.
Na release bearing ikabidi tununue ingine tuweke. Alafu mara ya pili tukaenda Uganda.
Mkaenda?
Tukaenda Uganda.
Mlienda na hiyo basi Uganda.
Na hii basi tu naye ikadevelop the same defect hiyo ya release bearing na clutch. Clutch iko sawa, lakini pressure plate. Yeah, pressure plate.
Which is a different thing ya a thing ya ile mlibadilisha, si ndio?
Unaona Bomet tuliweka ingine, alafu tukaenda Uganda nayo ikakula, tukaweka ingine bearing na pressure plate.
Na pressure plate.
Lakini clutch iko sawa. So wakasema labda ni hiyo pressure plate tena hiyo fingers imeinuka sana.
Eti
Ikabidi tununue ingine tukaweka. Sasa saa hii
Analysis tunafanya kama tuko kazi ama tuko kazi, tunafanya analysis. Hapa niko Kitengela, hapa niko Kitengela. Wangapi ukiona hii area huwezi sema siko Kitengela. Niko Kitengela na narudi Malindi within 2 hours. I'll be in Malindi. You see, I'll go with an aeroplane na nyinyi maombi yenu tu ndio at least muniwekee. We have already did what brought me in Nairobi, and I'm coming back. I want to. I came for. I already succeed in one thing. Ile mambo ya transfer nimeshamaliza na iko kwa process. Nitafanya karibu kazi karibu na Senior Dave huku Kitengela. Nimekuja tu kutembea kidogo huku, ni area, hii ni area yangu eh. Hii ni area yangu. Kuna nyumba hapa, unaona hii nyumba hiyo ni ninafanya finishing, nafanya finishing. If I show you some here, si kama utawaona hapa, watu wanafanya finishing eh. Sasa nimeshangaa huku kuna magaidi, yani hapa Nairobi iko aje? Yani mtu ananyang'anya mtu kitu yake daytime na police traffic wanaangalia tu, police traffic wanaangalia tu. Ndio maana mimi sitakangi kufanya kazi Nairobi, manake utawekewa lawama bure, lawama utawekewa bure. Kwa sababu gani? Mtu anaibiwa daytime, saa 7 daytime, lakini we managed to track him hadi tukampata, because he did a mistake of stealing from my friend and we finally track him and we found him. That's why nakwambia, unajua kupata unyinyi ni rahisi, kupata mtu ambaye anadhulumu wenzake ni rahisi sana. I will not forget to remind my friend Lavin TV. Kindly, I'm requesting you, regeshe yule anaitwa Evelyn pesa yake, mregeshe pesa yake, uweke maneno kuisaka. Mimi sitaki kukushaka hapa Nairobi, maana yake nikianza is either kazi yako ndio itasimama na utapea wazazi wako problem na utapea bibi yako problem na watoto wako. So refund out, fund the money to the owner, tumalize hii maneno ikuwe safi. That's what I can address you and that's what I can remind you for you to do. Do that please. Refund back the money to the owner. Hao wengine, unajua huyu mwenye ambayo pesa yake ilikuliwa ni huyu rafiki, huyu ni rafiki yangu kabisa, rafiki yangu kabisa, na sitaruhusu pesa yake iende hivyo, sitaruhusu pesa yake iende hivyo. Mimi hata unless uzikwe na uzikwe ukiwa umekufa, lakini kama uko hai na hata ukiisi chini ground, chini ya ground bado tutakupata. Tunasaka kila mahali. Osama alijificha chini ya ground na alipatwa, alipatikana. So mimi naomba tu my friend, fanya what is necessary, kula jasho yako, but usikule ya haramu. Yule tulimtrack tumempata, saa hii ye mambo yake kuisha.
Sisi tu, ile ile kazi Muthomi anafanya ndio tunafanya. Kumaliza. Tunakufinish tu. Haja gani uishi na mwizi? Haja gani? Haja gani uishi na muuaji? Yeah. Vitu ziko hivyo na mambo iko hivyo na kuna mabadiliko. Na nimeshangaa leo. Nimeshangaa hapa Nairobi. Nimeshangaa. Nikiona nimewatch video ya huyu mama Malindi, tena nikakuja nikawatch video ya Mercy June. Nimeshangaa na nikawatch video ya mama Sinade pale, Mama Kafue na mtoto yake. Nimeshangaa. Dunia inaelekea wapi? Mtu mwanamke anarusha mwenzake kwa maji. Mimi sioi. Mimi sioni nikioa. Maisha inaenda wapi sasa? Wasichana wanatafutanga nini? Yaani mtu anarusha mwenzake kwa maji, pap. Juu ni kiwete. Kwani kiwete hazai? Kiwete, kwani kiwete hawananga pesa? Hii hapana bwana. Hii hapana. Hii hapana. Mtoto yangu ambayo nimezaa ananikana mbele ya kamera. Ni haja gani ukuwe na mtoto sasa? Hapana. I'm coming up with that analysis. I will not do analysis till kesho saa 5 ama saa 6. Manake ni unajua kazi ni mingi. Hadi kesho ndio tutaendelea na hii analysis. Bye bye and let's meet tomorrow time kama hii.